Hivi naomba unipe ufafanuzi wa makumi haya matatu ya Ramadhani, maana kwenye familia yangu napitia changamoto sana.
Kwanza mimi nikupe kidogo udambu udambu kuhusiana na swala zima la funga. Nini maana ya funga? Funga ni kujizuia kula, kunywa na mambo mengineyo ambayo kwa unayafanya katika mwezi mingineyo iliyokuwa imepita kabla ya kufika Ramadhani. Na maana kuhusiana na masuala mazima ya makumi haya matatu, ama yana faida gani? Haya matafsiri yake ikoje? Kumi la kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia anamwaga rehma. Rehma ndo kama unavyoziona wewe mwenyewe. Kumi la pili ni maghfira. Mwenyezi Mungu anatoa msamaha kwa waja wake, lakini wenye kufanya jitihadi sawa sawa, wenye kufanya jitihadi na kujipambania kuupata msamaha huo. Kumi la tatu atkum minan nari, ni kumi la kuachwa huru na moto, Sheikh.
Ya Ramazan, Ya Ramazan, Ya Ramazan.
Vipi mwenzangu, mbona una spidi hivyo? Unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuja kwako.
Una shida gani?
Mama leo kanipiga sana.
Kwa nini?
Kuna siku nienda na binti Liele nyumbani. Twende tukale iftari, ila mama akakataa katu katu. Niliamua niibe iftari nyumbani nimpelekee, ila binti Liele alikataa kula. Na hapo mama alijua ukweli, ndio maana akanipiga.
Da, ina maana mamako ndo ana roho mbaya kiasi hiki? Inabidi mamako tumfundishe kwa vitendo.
Vitendo gani hivyo?
Inabidi hapa tumtafute Semeni, maana yeye ndo master plan.
Sawa.
Twende.
Lakini pia kwenye kuachwa huko huru na moto sio kirahisi rahisi tu, si kila mtu ataachwa huru na moto huo, bali ni kulingana na jitihada na kujipigania sana kwa Mwenyezi Mungu, kwamba apate rehma za Mwenyezi Mungu, apate msamaha wa Mwenyezi Mungu na apate kuwekwa mbali na moto wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukimsikia mtu ama ukamuona mtu anasema kwamba mimi kumi la kwanza sifungi, halina maana, kumi la pili sifungi, halina maana kwangu, ila kumi la tatu la kuachwa huru na moto mimi ndo nalifunga na nalipambania sana hili, huyu kidogo atakuwa na mushkili katika Uislamu, wenda amekosa elimu. Kwa hiyo watu kama hao wanahitaji kuelimishwa, ndugu yangu. Funga imeshuka si kwa ajili ya sunna, funga ni faradhi. Sawa sawa.
Sawa.
Funga ni nini?
Sawa.
Faradhi. Kwa hiyo lazima ifanywe kama ilivyo. Sasa wewe swala mfano ni faradhi, tunasema swala ni faradhi. Swala ya dhuhuri ina rakaa 4. Wewe ukasema mimi bwana naswali rakaa 2 tu. Rakaa 2 kwangu hazina maana. Itakuwa swala yenye kutimia? Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri halisi ya makumi haya matatu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila kuna kakaangu ana rafiki yake Kindwali, wao wanang'ang'ania kumi lao la mwisho tu. Na huko mtaani kote wakikutana na vijana wanashawishawishi, mimi hapo nashindwa kuelewa. Kwa hili mimi naomba msaada kwanza.
Kwa kweli kwa sisi Waislamu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na swala zima la funga na Mwenyezi Mungu alivyoiteremsha funga kwetu sisi ni siku 30 ndani ya mwezi mzima, kwa mwaka mara moja tu, na ndani ya mwezi mmoja siku 30. Na ndo katika siku 30 hizo ndipo ameyapanga yale makumi matatu. Kwa hiyo ikiwa mtu anasema kwamba kumi la kwanza halina maana, la pili pia halina maana, la tatu ndo lina maana sana kuliko haya yote haya, hapana. Hatakuwa amezikataa neema za Mwenyezi Mungu, ameukataa pia msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nitakusaidia msaada ambao umeniomba, tutawafikishia elimu ndugu zako, natumai wataelekea, watakuwa sawa.
Basi sawa, inshallah tumuombe Mungu Atujalie kwa hili na matatizo haya tupitie na tufanye tuwe salama na tuwaokoe hawa vijana.
Kila la heri. Bwana shehe wangu, mimi nimekuja nina jambo.
Ndiyo, nakusikiliza.
Na babu yangu nyumbani tokea mienzi hiyo ama miaka hiyo ya nyuma kabla ya mimi kuzaliwa ama hata yeye, walikuwa na jambo lao kama ni mila kuhusiana na swala zima la kufunga sita.
Ndiyo.
Kwa yule bwana makusudio yake juu yangu anataka kunirithisha na mimi swala zima la kufunga mila niiendeleze, nisiache kama walivyokuwa wanaiendeleza wao kwenye swala zima la kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, zile siku 30 ambazo amezizungumzia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Wao hapana. Anasema kwamba yeye tokea kipindi hiko walikuwa wanafunga sita, mambo yao walikuwa wanakimwomba Mwenyezi Mungu, bwana sisi tuna shida jambo fulani, wanafunga sita. Na Mwenyezi Mungu alikuwa anawajalia mambo yao yalikuwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo wanataka kuniachia kama urithi mimi nilisi masuala mazima ya kufunga sita kwenye mwezi wa Ramadhani huku niachane nayo. Sasa shehe wangu, naomba unipe elimu zaidi juu ya swala hili.
Kwanza pole sana ndugu yangu.
Mimi niseme asante.
Kwa sababu hapo hilo jambo walokuambia nataka kukulisisha kuhusu sita. Hilo moja kwa moja sasa kama wanakupoteza. Manake ulisi wa kufunga sita tu peke yake bila kufunga na Ramadhani. Sasa kama wale wanakupoteza wanakuingiza katika njia isiyokuwa sahihi. Kinachotakiwa hapo uanze Ramadhani na sita na nini unamalizia. Sasa iweje leo uje ufunge sita tu, Ramadhani ule iache? Uone kama kwa jambo ni hatari hilo.
Ehe, vipi mwanangu? Wewe ulisema unaenda kutafuta kuni. Kuni zipo wapi?
Ni kweli nilienda kutafuta kuni. Kuni nimepata, nimebeba kabisa. Ila sintofahamu kilitokea nini. Nashangaa tu kuni nimetua, sehemu sipajui.
Mwanangu sasa nakuona ushaanza sasa. Maana wewe mvivu, mimi nakujua wewe mvivu. Sio umeenda kutafuta kuni basi wewe ulienda kucheza tu huko.
Ndugu yangu, siwezi kukudanganya. Mimi ni mtu mzima na najitambua. Na akili zangu sawa sawa. Iwezekane mimi wewe nikudanganye. Sijui kilichotokea ila kuni kweli nimekata, nimebeba. Na najua kweli zamu yangu leo nimekata kuni. Usisione hivi ama nimekukatalia kukata kuni. Sijui kuni sehemu nilipotulia wapi ila kuni nimebeba.
Yaani mwanangu unanichanganya kinoma yani.
Sijui kama nitatafuta. Ehe, kwanza shoga yangu subiri. Wewe tunakutegemea sana pale madrasa. Lakini cha kushangaza umeshindwa hata kumuelimisha babako kuhusu hiyo msimu wa Ramadhani. Yeye anasema anasubiri makumi ya mwisho. Je, haya makumi mawili hujamuelimisha yana faida gani?
Kweli shoga yangu, nimejitahidi sana tena sana zaidi ya sana, ila babangu namuona yupo kwenye msimamo wake ule ule, yeye kumi la mwisho yeye ndo anayoliamini yeye. Kwa hiyo sasa mimi akili kichwani mwangu nitajua nini cha kufanya hadi babangu akae kwenye msimamo wa dini sawa sawa. Yaani yeye anaamini nani kumi hilo. Kwa hiyo mimi nitajitahidi sana makumi yote mawili ayaamini na yaani yote na ayafunge.
Wewe kila siku hivyo hivyo. Hata siku moja basi ukae uulize, kwani ile kumi la mwisho lina nini? Mbona watu wanang'ang'ania sana? Maanake hiki kijiji kishaanza kuchafuka. Kila mtu tukae muuliza wanafunga anakuambia anasubiri kumi la mwisho.
Kwanza hilo kumi la mwisho lina nini yani? Mpaka yeye analing'ang'ania kufunga kumi la mwisho. Hilo kumi la mwisho lina nini?
Yaani nyinyi hamna akili, kitu rahisi mnashindwa.
Ndiyo, ndio maana tumekuja kwako wewe Master Plan.
Inabidi mnitafutie nguo nyeupe. Ya nini? Inabidi nijifanye malaika.
Malaika?
Hiyo ndo njia ya kumwogopesha mama yako ili aache roho mbaya. Kwa hiyo unahisi hiyo njia ya kufanikiwa? Ndiyo.
Sasa hiyo nguo nyeupe sisi tutaipata wapi?
Mtajua wenyewe kama mtaenda kuiba, kama mtaenda kununua. Basi sawa. Na hatimaye itafanikiwa. Sawa.
Kwa hiyo mimi ninachokuambia ndugu yangu, hachana na swala hilo, maana yako hiyo ni mila potovu wanakutaka kupeleka huko. La msingi maana yake wewe kama unataka kufunga sita, funga na Ramadhani kabisa. Kwanza ni sita ni suna. Ukifunga ile sita ile unapata thawabu moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa maana yake sita unataka wao uifunge tu peke yake bila Ramadhani, inakuwaje?
Unajua hata mimi bado yani nafikiria sana juu ya swala hilo. Nashangaa inawezekana vipi? Sita inakuja baada ya kuanza Ramadhani, baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio inaingia sita. Sasa
Sasa ndugu yangu, bila kuchelewesha, kakae na babu yako, ikiwezekana muelimishe kuhusu swala la dini.
Naam.
Hiyo anakokwenda huko huyo sio kidini sasa, anakwenda kwa njia tofauti jinsi ilivyo. Si unanielewa?
Nimekuelewa.
Kakaa na babu yako, mwelekeze babu, njia unaonipitisha huku bana sio sahihi, naomba ikiwezekana nifuate mimi ninachokitaka hivi. Huyo mwisho wake atakuja kukuelewa tu ndugu yangu.
Basi shehe, kulingana na muda mimi niseme nimetosheka na huu mguu mpaka kwake kwenda kumpa elimu.
Basi tuseme inshallah.
Bwana mambo ya mila wazee wazee hapa.
Asante sana. Achana nao hao wazee wa zamani hao wana mambo makubwa.
Sasa kwa nini unafanya hivyo? Haya sasa, jioni tutapikia nini? Na wakati kuni wewe hujaleta hapa nyumbani. Na futari inabidi iandaliwe. Sasa sikiliza. Mimi naenda kukata kuni. Na nikirudi nazo hizo kuni, chakula nitachopikia mimi au lambi.
Da! Kuna vitu mlako utaweza kuonekana mtu hauna akili. Afu mtu upo sawa sawa kabisa. Da! Yaani kuni nimebeba kabisa. Sijui nilipotulia wapi jamani. Kuna mambo mengine unaweza kuonekana mtu chizi, boga hauna akili. La mtu upo sawa sawa. Hivi swala kama hili unaletea mtu tena kuna huna akili. Ah, hichi kijiji jamani. Ngoja nifikirie. Nitapakumbuka tu sehemu nilipotua. Nitazifuata kuni zangu. Haiwezekani nionekane mimi sina akili.
Hilo nalo neno. Ila sasa leo nikirudi nitamwambia baba, kwa nini naamini kumi la mwisho? Sasa nitakiona atakachokijibu. Nikiona jibu ovyo, basi mimi ndo nitajua nifanye nini. Ni hata msijali.
Ila jitahidi.
Kweli mashoga zangu, ila mkubwa akosea. Yaani anachokifanya yeye anakiona yeye kwake nini sahihi, ila mimi yule babangu, na ukimvunjia heshima babako, yani ni sawa, yani ni sawa umemvunjia heshima Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nitajitahidi, yaani hata msijali. Hivi nikuulize swali. Wewe babako unaweza ukamlazimisha kile yeye ambacho hakitaki?
Siwezi, ila nahangaika na swali lenyewe, nataka nimuulize nini au nimuelimishe nini. Sio maswala tu mengine haya haya, nimuelimishe na mwelimisha zangu mara hii moja, akikataa naachana naye.
Wewe ndo mimi umo umo. Nikimwelimisha mara moja tu kikataa naachana naye.
Haya sawa.
Haya.
Tuanze tuni basi.
Ya Ramazan, Ya Ramazan, Ya Ramazan, Ya Ramazan, Ya Ramazan,
Hebu njoo. Hey, umeamua kutoka nje, si ndio? Kwa hiyo umeamua kutoka nje kutaka kunizalisha, si ndio?
Hapana mume wangu.
Sina haki ya kuomba kuhitaji haki yangu ya ndoa kwako, si ndio?
Mume wangu, kwani wewe vitabu hivi umesomea wapi?
Haina haja ya kitabu mjinga wewe. Mimi na haki na mamlaka kwako wewe. Hivi kwa nini kichwa chako kinakuwa kizito kunielewa mimi mumeo? Eh? Nakuuliza wewe, nilikwambiaje kuhusu azima makumi mawili haya? Kwa upande wangu haya ni makumi ya starehe na hayana maana aina yoyote. Si nikwambia mbwa wewe? Ah, unataka kusoma kitabu, si ndio? Sasa kitabu chako wewe ni mimi, kwa sababu mimi ndio nimekuleta nyumba hii. Hivi unajua nini kilichokuleta hapa? Unakijua? Sasa kama unakijua naomba choma ndani. Choma ndani.
Hapana mume wangu, kwa hiyo siwezi kufanya.
Aha. Kwa hiyo sasa umekuwa na kiburi juu yangu. Sasa unajiamulia. Hivi mke wangu nikuulize swali wewe. Hivi huko kwenu ulikuwa uli huko?
Nakula.
Kwa hiyo ulikuwa ulali huko?
Mume wangu, maswali yao yanahusiana na nini?
Na uhusiana nini? Kwa sababu wewe ni muhimu kwangu mimi. Sasa basi nisikilize. Kwa kuwa wewe umeamua mbichi iwe mbichi na mbivu iwe mbivu, mimi niko tayari tuigawe hayo matunda kwa nafasi zake. Sijui umenielewa vizuri. Wewe una maamuzi yako, wewe una msimamo wako, na wewe si mwanaume katika nyumba hii. Sisi wote si mafahali wawili ambao tunagawana sasa nyumba moja tujiongoze wote, si ndio? Mimi nina majibu ya haya mada ulioanzisha wewe, na nina majibu sahihi wa hii sentence ulioanzisha wewe. Nitakuonesha.
Ramadhan,